Nimependa mavazi yako. Kuna tofauti gani Wasukuma wa kule na wa huku?
Samaki tu wanatosha.
Wa kule si wapo, wapo tofauti. Haya ni mabangili ya kutengeneza mimi mwenyewe.
Huyu ana blue, huyu ana nyeusi.
Eh, nyeusi eh. Yupi hapa kati ya rafiki zako hapa tumuite naye aongee kidogo?
Hii ndio Tanzania, nchi ya amani, umoja na baraka.
Wana Fuse na wana yes.
Ramiga Safaris
So Tanzania tunafahamu kwamba kuna Wahadzabe na tumeshaona clip zao za kutosha, tushaona culture yao, ila kitu ambacho watu hawafahamu, kuna Wasukuma ambao pia wana culture yao unique, wana mavazi yao unique. Coleman, unategemea ni kitu gani ambacho ushai kuonana nao kwanza?
wanapatikana. Mimi ndo mara ya kwanza nawaona.
Okay. Huku ni wapi ambapo tunapoenda au tulipo hapa ni wapi?
Huu ni mkoa wa Rukwa. Hichi kijiji kinaitwa nini tena? Lakini tumetoka kijiji cha Muzi.
Muza Muzi.
Muzi sijui Muzi. Kuna majina magumu magumu kidogo. Lakini ni kama unaelekea maji moto kwa kupitia njia ya kwenda Lake Rukwa. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unategemea kwenda kukutana nacho huku?
Kwa sababu sijui kuona hao na ambao wanavaa kaniki. Unajua kaniki nguo kama vile zamani sana. Kipindi hicho watu hawana nguo, ukipata kipande chako cha kaniki kimekutosha. Lakini wao wamechukulia kama culture. Wanavaa hizo, kuna jina wanaliita, tutafika huko tutajua wanazihitaji nguo zao. Yeah.
Mimi ni mtu wa Mwanza, kule ndo hometown. Tunajua Wasukuma wa maeneo ya Mwanza na kanda hile, lakini sidhani kama wengi tunafahamu kwamba kuna Wasukuma wa Rukwa na wana culture yao tofauti na wana utaratibu wao tofauti. So
Lakini bado shughuli yao kubwa pia ni ufugaji na kilimo kama wengine.
wengi.
Ila ufugaji sana inaonekana.
So Mwana Fuse, Mwana Ramiga, this is Tanzania. Twende tukaangalie culture ya watu tofauti na ambao tumewazoea kwenye mitandao. Big up kwa waliweka zege, ila kama gari yako ya kinyonge usije nayo. Hii ni Tanzania Decoded. Fuse Adventure na Ramiga Safaris tunaenda kukuonesha Tanzania kwa njia ambayo, kwa namna ambayo, kwa lensi ambayo hujaizoea. I say salute kwa huyu mnyama. Fuse Ndinga soon inakuletea Hilux in depth. Wewe kabila gani? Msukuma. Hivi Wasukuma wanavaaga hivi? Wapi tunawapata wengine kama hivi? Tunataka tukawatembelee, njoo. Wapi? Hebu nielekeze nyumbani, wapi nikawatembelee? Pale moja kwa moja. Sio mbali eh? Asante Jessica. Mwana Fuse, Mwana Ramiga, unaweza ukatuambia ni samaki gani hawa na kinachofanyika ni kitu gani? Tosha huyu. Hii. Au
Unajua una matusi ya nguoni.
yule pale. Dada. Chakula. Mbona mimi nimetamani sasa. Hebu naomba nione chakula gani? Pilau, hii mboga gani? Na maharage. Kama hiyo shilingi ngapi? Ipo. Hivi nimeona kuna samaki mtu kitaka kula wanapatikana. Hivi ni samaki gani wale?
Usimwogope, ana rekodi wala usiogope, ana shida. Kuna samaki gani?
Kuna samaki magege.
Magege.
Wanakuwa wakubwa.
Nguruka hakuna?
Ndo wao.
Ndo hao. Okay.
Bei gani?
Kuna kipisi 2000, kuna mzima 5000, ila wanakuwa wakubwa sana.
5000. Wanachukua muda gani kuandaa?
Mpaka sasa hizi wameandaliwa, ni
Washaandaliwa. Sasa hivi hapa ziwani tunafika, si njia kwenda ziwani?
Maji yanaishia hapo, maana yake hapa ndo mwisho.
Hapa ndo mwisho.
Ukiingia hapo.
Kwa hiyo hamna beach.
Yaani beach. Maana yake beach labda kwenye uwazi uchukue hapa angalau uende hapo ndo.
Sasa sikiliza.
Okay.
Mimi naomba niletee wali na wewe samaki.
Naitwa Manuel.
Emmanuel.
Eh.
Okay. Ni mkazi wa huku.
Mkazi wa huku.
Ni kabila gani?
Msukuma, mzaliwa wa huku.
Mzaliwa huku huku. Hivi unawafahamu Wasukuma wa Mwanza? Kuna tofauti gani ya Wasukuma huku na wa kule? Kwa sababu
Baba, samaki hawa.
ndo hao. Safi.
Ah, ndo 5500.
Sawa. Hao hao.
Chakula.
Mimi niletee wali. Kuna tofauti gani Wasukuma wa kule na wa huku?
Samaki tu wanatosha.
Wa kule si wapo, wapo tofauti. Kule wapo, yani kule wavai nini? Wa kule wanavaa suruali safi.
Na
lakini wa huku wanavaa mabangili, mapenzi wavaa mabangili.
Kisukuma ni kile kile au kina tofauti?
Ni kile kile, lakini kina tofauti kidogo.
Kidogo. Mfano, hebu nitajie maneno mawili ambayo ni tofauti ya Kisukuma cha kule na cha huku.
Cha kule. Wa huku wenyewe wanaongea kabisa kunyosha, wale wanaongea kwa nani? Kwa kusumbuka. Akisema anyoshe kabisa Kisukuma cha huku kinamshinda.
Hakiwezi. Kwa hiyo cha huku ndo original. Aha.
Ndio.
Sasa nimependa mavazi yako. Hizi ni nini hizi?
Ni mabangili.
Mabangili. Na ya kwako naona ni tofauti, yako ni meupe, wengine nimeona ni meusi.
Sawa.
Na hizi?
Ni mabangili ya kutengeneza mimi mwenyewe.
Hizi umetengeneza mwenyewe? Hongera.
Unatumia nini kutengeneza hizo? Nini unachokitumia kutengeneza hizi?
Natumia tu kama mabuti, yani nikinunua mabuti naweza kukata na kutengeneza.
Okay. Na hizi ni shanga za kawaida?
Ni shanga za kawaida
ambazo pia mnazitengeneza wenyewe?
Zinatengenezwa kule, tunakuja kununua huko.
Zinatengenezwa wapi?
Kule kuna mashine ya kutengeneza.
Aha.
Kwa hiyo tunakuja kununua tu.
Mnakuja kununua huko. Okay. Yupi hapa kati ya rafiki zako hapa tumuite naye aongee kidogo?
Hapa. Huyo
Yupi?
Huyu jamaa huyu hapa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Shigela.
Shigela. Njoo mwanangu. Njoo njoo. Nyinyi mnafahamiana.
Sawa kabisa.
Marafiki. Unaona kila mmoja ana style tofauti.
Sawa kabisa.
Kuna tofauti ya rangi nyeupe na nyekundu na nyeupe na nyeusi au ni kila mtu anachagua anachokipenda?
Kuna mtu anachagua anachokipenda.
Aha. Na hizi ni maalum kwa wanaume au hata wanawake wanavaa?
Hizi hata wanawake wanavaa, hata wanaume wanavaa.
Aha. Coleman.
Kuna kitu kimoja nimekiona. Huyu ana blue. Huyu ana nyeusi.
Nyeusi,
Tofautiana nini ambacho kinasababisha huyu avae blue mwingine avae nyeusi?
Rangi ina umuhimu gani kwao? Haina umuhimu wote?
Yaani ni upendo tu, yani kitu unachokipenda kile unatakiwa unanunua tu.
Aha. Kwa hiyo mwenye kupenda nyekundu atavaa nyekundu, akipenda nyeusi anavaa nyeusi.
Na hakuna rangi za wanawake na za wanaume.
Na wanawake
Ndio chakula cha bana, tunaagiza chakula nataka msosi.
Ila kama sio kujifunga hivi wenyewe. Anaweza akajifunga hii nguo anavaa tu, na haya anavaa na haya. Ila shati inakuwa ni ya kike.
Aha. Kwa shati inakuwa ya kike. Bana, tumeagiza msosi na nyinyi tumwambie dada kuleteni chakula.
Hapa.
Weka muda. Nenda kaagize pale chakula pale mgawani.
Kuna maji na soda.
Eti mnataka chakula gani?
Naomba soda.
Hapa.
Huo kama huo hapa au white au mweupe.
Huo huo wali pilau.
Wali pilau, unataka pilau nyama au maharage?
Waulize wakwambia wanachokitaka.
Nahitaji ambayo
Cha kwangu kiko wapi?
Chochote tu.
Mbona hujaniwekea mchuzi
Mazaji
kama huyu?
Huyu anadeka sana dada.
Energy.
Mchukue huu.
Ah, chukua mchuzi.
Hii ndio Tanzania, nchi ya amani, umoja na baraka, iliyobeba roho halisi ya Afrika. Hapa watu huishi kwa upendo, Wakishirikiana kama familia moja, wakilinda mila na desturi zao kwa fahari.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika "niunge channel", utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.